Wakazi wa vijiji vya wilaya za Meatu, Karatu na Ngorongoro wanaishi kando kando mwa hifadhi wamekabidhiwa mizinga 1500 itakayowasaidia kujipatia kipato kupitia shughuli za ufugaji nyuki pamoja na kuwasaidia kufukuza wanyamapori hususan wanaoingia kwenye maeneo ya vijijini na kufanya uharibifu. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amekabidhi mizinga hiyo ambayo imetolewa na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, huku mpango wa baadaye ukitajwa kuwa ni kuongeza mizinga hiyo kufikia 6,000.
Tumeanzisha mradi huu kwa lengo la kupunguza athari kubwa inayowapata wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi. Na tunatambua kwamba nyuki ni adui wa tembo, ni adui wa wanyama wakali hususan tembo. Tunapoanzisha mradi huu tunahakikisha usalama wa wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi. Lakini pamoja na kuanzisha miradi hii, tunaongeza uchumi wa mwananchi, na hiyo sasa tunaipeleka kwenye faida ambayo tutaipata kutokana na kuanzishwa kwa miradi ya ufugaji wa nyuki.
Nishukuru Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, na mimi naamini tukiwa bungeni huwa tunauliza maswali na huwa mkitujibu kwamba mkiweka mizinga za nyuki tembo wanaweza wakapungua kwa asilimia fulani. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi Karatu kwenye suala la tembo tumeathirika kwa asilimia kubwa sana. Kwa maana juhudi hii sasa ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imeonyesha, nafikiri inaweza kusaidia wananchi wetu wa jimbo la Karatu katika maeneo ya kata mbalimbali ambayo imezungukwa na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Niseme karibu, hili leo linalofanyika ni jambo jema kwa wananchi wetu wa jimbo la Karatu na maeneo yanayozunguka maeneo ya hifadhi ya Mamlaka ya Ngorongoro.
Wataalamu wanasema mzinga mmoja unaweza kuzalisha asali kilo 9, na huku serikali ikiahidi kuanzisha kiwanda cha kuongeza thamani ya mazao ya nyuki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuwa na fursa katika ufugaji nyuki, mamlaka iliamua kuendeleza jitihada zilizofanyika kwa kufanya mradi wa ufugaji nyuki ambao sasa ni wa kimkakati. Utekelezaji wa mradi huu ni wa kipindi cha miaka 5 ambao tumeuanza rasmi mwaka 2020-2021 na tunategemea kuumaliza ili tuweze kufanya tathmini mwaka 2025-26. Mradi huu unatekelezwa katika kata 11 ambazo zina idadi ya vijiji 25 za ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia katika kata 9 ambazo zina vijiji 16 vinavyopakana na eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Mimi napenda kuishukuru sana mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kuliona hili hawa waliopakana nao kwamba wana kila wakati huo wanalia kuhusu wanyama wakali hao wanaokuja kuvamia maeneo yao.
Kutoka hapa katika Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro iliyopo katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.